Mtazamaji wa Laxy TV, moja ya vitu ambavyo vilikuwa vina trend kwa maana ya kufuatiliwa zaidi kwa juma ambalo lilipita ni mchezo wa nusu fainali wa Simba na Yanga, mchezo ambao ulichezwa kule CCM Kirumba, mchezo ambao ulitamatika kwa Simba Sports Club kuweza kutupwa nje ya michuano hiyo, goli pekee likifungwa na Feisal Salum Feitoto. Niko na KEY Mziwanda hapa, ana lipi la kutuambia watazamaji, lakini pia wapenzi wa Laxy TV mara baada ya matokeo yale, lakini pia mara baada ya mchezo ule, nini ambacho wanatamani kuongea na nyinyi watazamaji wa Laxy TV? K, mambo shwari kabisa.
Poa, shwari.
Nikupe pole kwa matokeo ambayo yametokea kule Mwanza.
Tumeshapoa na ni kawaida ya mchezo, wanasema sio kubali kushinda sio mshindani. Hongera pia kwa watani, wamestahili ushindi, lakini bado nitasimama kwenye kauli yangu kwamba ni wa kawaida sana, kwa sababu ukikuta Simba ambayo iko kwenye moto wake, Simba ambayo yani sijui niwekaje, lakini ukikuta ile Simba ambayo ipo kwenye moto, Simba kweli. Kwa Yanga ambayo imecheza juzi ilistahili kushinda goli zaidi ya 3 kwa Simba ambayo imecheza juzi. Juzi tumekubali kuna mahali wametuzidi watani zetu na matokeo tumeyapokea. In short ni kwamba tumetolewa kwenye kila kitu. Hatupo kwenye ubingwa, hatupo kwenye mashindano ya FA. Basi sisi sasa hivi ni wapenzi watazamaji, na sasa hivi sisi tunajichagulia timu, tupangie tushangilie timu gani sasa hivi. Ya, kwa sababu tunakwenda kwenye hatua ya finali na tutachagua timu ipi tuishabikie. Hatupangiwi kushabikia, yani hakuna mtu ambaye anaweza kutupangia tushabikie timu gani. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mzuri, lakini matokeo ndo hayo, lakini tumeyapokea pia na hongera pia, narudia tena hongera kwa watani.
Umefanya jambo zuri. Moja ya vitu ambavyo mashabiki wengi hawawezi kukubali ni kuweza kukubali kwamba tumeshindwa, lakini K umekubali, nikupongeze.
Kukubali, unajua mashabiki pia tunatofautiana. Mpira ni mchezo wa wazi ambao unaonekana, unajua kabisa. Kama rais wangu wa heshima Mohamed Dewji amekubali kwamba kuna mahali tuna udhaifu, kama meneja wangu wa habari na mawasiliano Ahmed Ali amekubali, mimi ni nani nikatae? Kuna wakati mpira unaonekana ni mchezo wa wazi ambao muda wowote unaonekana. Mpira hauchezwi chumbani, mpira unachezwa uwanjani na watu wanauona. So kuna wakati tunabidi uangalie na ukubali. So mashabiki tunatofautiana, kuna mashabiki wa matokeo, kuna mashabiki wa mpira. Mimi binafsi mimi ni shabiki wa football. Hapa nikiona tuko sawa, hapa tuko sawa, hapa tuko wrong, hapa tuko wrong. So kuna mechi ya nusu finali na watani zetu kuna mahali tulizidiwa na watani zetu, na ndio maana tukaweza kushindwa na kutolewa. Lakini hiyo haiturudishi nyuma sisi wana Simba kukata tamaa. Bado tunaiamini timu yetu, na naamini kwa kauli ya rais wangu wa heshima Mohamed Dewji kwamba tunahitaji kufanya marekebisho sehemu zote mbalimbali. Basi naamini msimu unaokuja kuna watu watavuta pumzi ya moto mara mbili zaidi, kuanzia klabu bingwa mpaka kwenye ligi ya ndani. Kwa hiyo watu wanasema ukiteleza ndio unajifunza, na kuteleza siku zote sio kuanguka. Wanasema kufanya kosa si kosa, kurudia kosa ni kosa. Tumeona wapi tumekosea, uongozi umeona, na naamini kwenye swala la usajili la msimu huu litakuwa ni swala ambalo kwanza lina umakini wa 100%. Lakini pia tunataka watu wa kazi kazi. Tunawashukuru wachezaji wote ambao wako Simba kwa msimu huu, na kama kuna wale wengine ambao wataondoka msimu huu, kwa sababu ili usajili lazima upunguze watu, lakini tunawaheshimu na bado tutaendelea kuwapenda kwa sababu ndani ya misimu minne wametupa heshima kubwa sana. Ndani ya msimu huu mmoja kuruzi sisi binafsi ama mimi sina deni na mchezaji wa aina yoyote, sina deni na kocha wangu Pablo Franco. Amepambana sana kwa sababu msimu huu, katika msimu ambao umekuwa na majeruhi wengi, basi ni msimu huu. Hongera kwa Pablo Franco, japokuwa wengi wao hawamuelewi, ila mimi kama mimi namuelewa, to be honest namuelewa na simdai kocha ambaye amepambana na majeruhi. Kila mechi tukicheza tunapata majeruhi, na mtu akipata majeruhi ni wiki tatu, ni mwezi yuko nje. Kwa hiyo binafsi yangu simdai mtu wa aina yoyote. Ninachokisubiri ni tukamilishe ratiba ya TFF. Tuna maumivu, tuyavumilie maumivu haya mpaka mwisho wa msimu ambao utakwisha. Tukubali kwamba tutateseka, tukubali kwamba tunaumia kwa msimu huu, lakini naamini kabisa faraja inakuja. Wana Msimbazi watulie, yajayo yanafurahisha, vitu vizuri vinakuja. Watu wanataka kumuona striker mzuri zaidi, naamini ndani ya msimu ujao atakuja. Tulikuwa na MK14 ambaye aliingia kambani mara 20 mfululizo ndani ya Ya season 2. So naamini atakuja zaidi ya MK14, atakuja zaidi ya Boko, atakuja zaidi na zaidi. So watu watulie, uongozi unatazama na unaona. Mwekezaji wetu Mohamed Dewji, rais wa heshima, anatamani Mohamed atazami hapa ligi ya ndani. Yeye anachotazama ni kama taifa. Kwa hiyo ninachokiamini ni kwamba usajili wa mwakani utakuwa ni usajili ambao haukuwahi kutokea. Kwa hiyo watu watulie. Mimi nawaambia watu watulie, watoe pressure. Na kila mwana Simba kwanza amekubali kwamba msimu huu tumepoteza na amekubali kwamba msimu huu hatuko vizuri. Huo ndio uzuri wa wana Msimbazi. Kwenye swala la kushindwa tunakubali kwamba tumeshindwa. Kwenye swala la kushinda tunasema kweli hapa tunashinda. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba ndani ya msimu huu ambao unakuja 2022 2023 yajayo yanafurahisha. Kuna watu, kuna vyuma, kuna vifaa vinakuja sio vya nchi. Kwa hiyo watu watulie.
Kay, umekubali na kusema kwamba katika mechi ya mtani ya nusu fainali mlikuwa mna madhaifu sehemu, ndio maana mkapinduliwa. Madhaifu hayo ambayo yalikuwa sehemu zaidi yalikuwa kwa upande gani?
Kwanza kwa beki, umeona beki amecheza Mwanuke, pia hongera, amepambana sana. Kapombe alikuwa nje, lakini pia ukimtazama striker Mugalu ametoka kwenye majeruhi. Ukimtazama Tadeo Lwanga ametoka majeruhi. Umeelewa? Kwa hiyo kuna sehemu nyingi nyingi ambazo zilitufanya tukazidiwa na wenzetu. Plani ya Nabi ilikuwa nzuri kwa maana aliingia na striker wawili, lakini pia katikati alijaza viungo wengi. Kwa hiyo unaweza kutazama pia Chama ambaye ndio kiungo pekee ambaye ana uwezo mkubwa wa kuilisha timu, pia alikuwa yuko nje kwa maana yuko majeruhi. So unaweza pia ukatazama kuna watu tuliwakosa. Yeah, kwa hiyo hicho ndio ambacho kimetokea. Kuna baadhi ya sehemu tulizidiwa na wenzetu, na hata ukitazama goli limefungwa na kiungo. So ni moja kati ya goli zuri, na sio mara moja mara mbili Fei kufunga magoli ya mbali, ni mara nyingi. So binafsi kila ambacho kimetokea, wenzetu walistahili kushinda na wenzetu walistahili kupata ama kuvuka tu ambayo inafuata. Sisi tumekubali, tunajipanga mwakani.
Moja ya vitu ambavyo vimekuwa ni tatizo kubwa kwa Simba msimu huu ni uwepo wa majeruhi wengi sana. Watu wamejaribu kusema kwamba kurudisha takwimu nyuma wakati yuko kocha wa viungo Adel Zrane, majeruhi madogo madogo hayakuwepo, lakini sasa hivi watu wanaona majeruhi ni mengi sana, wanasema kwamba kocha aliyepo pengine hawapi physical fitness kama ambayo alikuwa anatoa Adel Zrane.
Ni kweli siwezi kuzungumzia kwamba kocha wapi hiyo fitness na nini, lakini kama inawapendeza viongozi basi waturudishie kocha wa viungo, na naamini hilo linafanywa pia kazi na viongozi wenyewe wanaona, na ndio maana nasema msimu unaokuja yajayo yanafurahisha, mazuri ni mengi, machache ni madogo. Kuna watu watalia na kusaga meno. Sisi kuvumilia huu msimu mmoja kwetu sio tatizo. Kwa hiyo naamini kabisa Mo anavyosema anataka kuioverall timu, ina maana ni kwenye kila engo. Unielewa? Kwenye kila engo, labda kuanzia labda kwenye bodi, labda kuanzia kuja mpaka kwenye benchi la ufundi, kuja mpaka kwa wachezaji. Kwa hiyo mimi naamini kabisa alichokizungumza rais wa heshima ana maana kubwa sana. Wanamsimbazi watulie, haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao ni moja kati ya sehemu ambayo ni moja kati ya vita ambayo inapigwa either kututaka kutugombanisha ama kutuvuruga. Wanamsimbazi sisi ni nguvu moja. Kuna habari naziona zinasambaa kwenye mitandao, na anayehoji ni Mheshimiwa Kigwangalla, Hamisi Kigwangalla. Mimi nitamjibu kama shabiki wa Simba kwa sababu hata yeye anahoji kama shabiki wa Simba. Swala la bilioni 20 la Mohamed Dewji kuiweka kwenye klabu ya Simba, yeye anasema cheki iliyowekwa ni sanamu ya cheki, na anahoji akiwa kama shabiki. Lakini cha ajabu shabiki huyu huwa anajitokeza wakati Simba inafanya vibaya ama inapitia kipindi kigumu. Shabiki huyu ajitokeza wakati Simba imeingia hatua ya robo finali klabu bingwa, hakuwahi kujitokeza na kuioji bilioni 20. Shabiki huyu ajitokeza wakati Simba imechukua kombe la ligi kuu Tanzania bara misimu minne, hakuwahi kujitokeza na kuzungumzia bilioni 20. Shabiki huyu amejitokeza baada ya Simba kufanya vibaya msimu huu na kuidai bilioni 20. Anahoja akiwa kama shabiki na mimi nitamjibu kama shabiki. Mohamed Dewji ni mwekezaji wetu ambao sisi kama mashabiki na wanachama wa Simba tunamkubali na tunamuamini. Kama ana matatizo binafsi na Mo, wayamalize matatizo yao binafsi wao kwa wao, Kwa sababu anavyomtaja Mo na kuingiza Simba, anamgusa shabiki yoyote wa Simba. Umenielewa? Tunatamani tumuone wakati Simba inaingia hatua ya robo finali klabu bingwa, aioji kuhusiana na bilioni 20. Kwa nini aoji timu inasafiri ndani ya wiki mbili wiki tatu inakaa nje? Nani anasimamia malazi? Nani analipa mishahara ya wachezaji? Kuna ukweli ambao watu hawataki kuuzungumza. Kuna wakati hivi vilabu vyetu sio kama wawekezaji wetu wanapata faida kubwa. Iangalie ligi yetu ina thamani gani? Wachezaji wetu wanasajiliwa kwa kiasi gani? Je, huyo mwekezaji anapata hiyo fedha na hiyo faida? Ukikalkulate kimahesabu jibu linakuja ni hapana. Huo ndio ukweli. Umenielewa? Mo ukiachana kuwa mwekezaji, Mo ni shabiki wa Simba. Sisi kama mashabiki tuko pamoja na mwekezaji wetu. Kama kuna mtu anaona kwamba bilioni 20 anataka kuiona imewekwa wapi, yeye akae na hayo mawazo yake. Sisi kama mashabiki hatuhitaji bilioni 20. Sisi tunahitaji makombe, tunahitaji timu itupe furaha, tunahitaji tuione timu yetu inafika klabu bingwa, aidha inacheza fainali ama nusu fainali. Swala la bilioni 20 kutoa ama kuto kutoa, hilo ni swala la bodi. Wao ndo wanajua. Kama mashabiki itoke isitoke, sidhani kama ni jukumu letu sisi. Sisi tunataka furaha. Tunataka tuone timu inaendelea kuchukua vikombe. Tunataka tuone timu inafanya usajili mzuri. Unafanywaje usajili mzuri kwa pesa ambayo inatolewa na ligi? Ligi inatoa milioni 500, milioni 500 unasajili wachezaji wangapi? Yaani kwa akili tu ya kawaida. Ama unataka kuniambia JSM anapata shilingi ngapi kwa Yanga? Kuna wakati wawekezaji wetu wanatakiwa waheshimiwe. Kama yeye anaona Simba inapitia kipindi kigumu, Simba inataka kusajili na haina hela, hatoi fedha. Si shabiki na ana maumivu. Umeelewa? Kwa hiyo sisi hii migogoro ambayo inatengenezwa kwa ajili ya kutuvuruga, mimi kama shabiki wa Simba jitokeza kwa ajili ya kuleta mikonganyiko, kwa ajili ya kutaka kutuvuruga kama wana Simba, nikakaa kimya. To be honest, I love you my team. Umeelewa? So binafsi yetu, mimi binafsi, yani nitamjibu yoyote akizungumza kama shabiki. Simjibu Kigwangalla kwa kofia yake ya uwaziri. Namjibu Kigwangalla kwa sababu amehoji kama shabiki, na mimi namjibu kama shabiki mwenzie wa Simba. Sijui tumeelewana. Swala la bilioni 20 tunaomba pia awe analioji so wakati Simba inaingia hatua ya nusu ya robo finali, wakati Simba inachukua makombe misimu minne mfululizo. Why sasa hivi Simba imeruzi msimu mmoja, maneno yanakuwa mengi. Msitake kutuvuruga na mwekezaji wetu. Sisi tunamwamini na sisi tuna imani naye na tutasimama naye. Sisi ni nguvu moja. Kama kuna mazingira anatengenezwa ili kumchafua na kumvuruga labda Mo aiache Simba, sisi kama mashabiki hatuwezi kukubali. Tuko pamoja na rais wetu wa heshima, tuko pamoja na mwekezaji wetu. Simba, uwekezaji wa Mo umeisababisha Simba imeingia hatua ya robo finali takriban misimu mitatu mfululizo. Simba imechukua kombe mara 4 mfululizo. Hizo ni juhudi za Mohamed Dewji. Lakini kuna watu wanajitokeza tu kwa sababu kuna kitu ambacho kinaendelea, wanataka kutuvuruga. Na mimi binafsi, mimi nasimama mimi kama mimi KY Mziwanda, siwezi kukubali mtu yoyote atuvuruge kwa mambo yake binafsi. Kama wana vita yao binafsi na Mohamed, basi wayamalize wao. Ukimzungumzia Mo, mzungumzie Mo wa mfanyabiashara, sio Mo mwekezaji wa Simba. Unapomgusa Mo mwekezaji wa Simba, umemgusa mwanachama yoyote na shabiki yoyote wa Simba. Kwa hiyo labda tumwambie tu Kigwangalla, swala la bilioni 20 kama anataka sana kulioji, kama anaona haijawekwa, basi naamini hata yeye pia anao huo uwezo wa kuweka bilioni 20. Ila tunachokihitaji wana Msimbazi ni timu ichukue makombe, timu ifanye usajili mzuri, timu ifike mashindano makubwa klabu bingwa, timu ichukue kombe la klabu bingwa barani Afrika. Hicho ndio ambacho tunakihitaji wana Simba. Hatuhitaji kuiona bilioni 20 iwekwe, isiwekwe, itolewe, isitolewe, is up to wao. Tunachokihitaji sisi, tunaamini kwamba mwekezaji wetu anafanya kila kitu ili sisi kama mashabiki tupate furaha. Lakini chengine pia tunaomba pia aioji bilioni 20 wakati Simba inafanya vizuri. Asioji wakati Simba imeruse control ndani ya msimu huu. Kwa hiyo hatutaki kuvurugwa. Nimemjibu, narudia tena, nimemjibu Hamisi Kigwangalla kama shabiki wa Simba kwa sababu yeye amehoji kama shabiki na sio waziri. Na mimi namjibu kama shabiki. Kwa Kwamba swala la bilioni 20 sisi kama mashabiki iwekwe isiwekwe hatutaki kulijua. Tunachotaka ni furaha tuipate wana Msimbazi. Kwa sababu mwekezaji anapowekeza, tazama timu inaenda kucheza nje inakaa, nani analipa mishahara, nani anasajili wachezaji. Haya, ligi inaingiza shilingi ngapi? Milioni 500. Milioni 500 anasajili wachezaji wangapi? Hawa wadhamini wenyewe masponsa wanaweka shilingi ngapi? Tukubali tukatae, sisi kama Afrika Mashariki bado hatujafikia kuna uwekezaji huo ambao wao wanautaka. Umenielewa? Bado hatujafikia hicho kiwango. Wenzetu Afrika Magharibi wana fedha zaidi kuliko kwetu. Hawa matajiri wachache ambao tumewapata ambao wanalisimamia soka letu, tusirudi zile enzi za kupitisha bakuli. Tusirudi zile enzi za kwanza kuomba bukubuku. Tusipitishe zile enzi ambazo mpaka wachezaji wanaingia kambini hawajui wanakula nini. Sasa hivi wachezaji wanakula, wanalipwa mishahara kwa wakati, hakuna migogoro yoyote. Simba imesimama, tushatoka huko ambako yeye Hamisa anataka sisi turudi. Tushatoka. Asiturudishe huko.
Taarifa imekufikia ewe mtazamaji wa Laxy TV. Hayo ndio ambayo KEY Mziwanda amezungumza. Amesema kwamba yeye amekubali yaishe kwa msimu huu, wanajipanga kwa ajili ya msimu ambao unafuata, waende wakachukua hivyo vikombe. Lakini pia amezungumza kutokana na yale ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Amejibu pia hoja tofauti tofauti ambazo zimewekwa huko katika mitandao ya kijamii. Naitwa Latifa Mwana wa Nafi, unaweza kaniita shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Nilikuwa na Inos Town nyuma ya kamera.
Majirani!